Mimi kwanza nataka niseme asante sana Dundori kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwashukuru. Tulikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kurudia kusema asante sana. Neguo, nasema asante sana. Na kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu ndio tumetengeneza serikali na tukafanya kazi nyingi. Hata hii barabara mnakumbuka tulikuja kulaunch hapa na Mheshimiwa Rais, ni kweli? Hapa Nakuru tumetengeneza barabara karibu kilomita 500 mpya. Hapa Nakuru mulikuwa na stima watu 150,000. Leo tumefikisha watu 420,000. Hapa Nakuru mulikuwa na college mbili peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga colleges 8 ikiwemo college ya hapa Bahati inaitwa Heroes, pale nilikuja mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Nakuru, mbali na ile kazi imefanyika Kenya, tumejenga kilomita 10,000 ya lami, tumejenga reli kilomita 700, tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Hiyo kazi yote haingefanyika bila ya maombi yenu na bila ya kura yenu. Nasema asante sana. Neguo, neguo kana tiguo. Ndio mimi nimefika hapa leo. Si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na hiyo habari? Mumejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ate atia. Mnasema mpangwingwi. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Dundori, wale majamaa wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi wanasema ati watatupanga. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu nione wanasema sisi ndio kusema, kusema, kusema. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwamba mwaka huu lazima tuunde serikali itakayoanza kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo. Neguo. Na ndio tunasema hivi, nataka munisikize kwa makini. Si tumejenga reli, si tumejenga mabarabara, si tumeunganisha stima, si hata TTI tuko nao. Ile tunasema mwaka huu, ile mko mpango sasa ambayo tunalenga ni ile mpango itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na tunaanza mahali ambapo vijana wako. Tunasema mwaka huu priority yetu number 1 sio kubadilisha katiba ati viongozi wapate vyeo, hapana. Priority yetu number 1 ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Neguo, si tuko na vijana wengi, si wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree, si hawana ajira? Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number 1 ni kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Priority yetu na ya pili tunasema wera ni wera. Wewe boss, hii kibao weka chini, wananchi wako huko nyuma wanataka kuona maneno. Si namna hiyo? Si tunasema wera ni wera. Na ndio tumesema ili kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi mwaka huu tunatengeneza hazina, tunaweka pesa bilioni 50 kusaidia mfanyibiashara wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, wapate pesa ya kuinua biashara yao, ili tuweze kuinua uchumi ya kila mtu, tukianza hapa chini mahali ya bodaboda, tukienda juu, tukianza chini tukienda wapi? Yani bottom up, bottom.
Bottom, bottom, bottom. Wangapi wanakubaliana na mimi mambo ya bottom up, bottom up, bottom up? Neguo. Jambo la tatu tunasema hivi, wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ambayo itapatia mwananchi bei ya sawasawa, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo. Na jambo la tatu tunasema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mwananchi. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi. Wale wanapata pesa ndogo kama bodaboda walipe kidogo. Na wale hawawezi kabisa kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu apate nafasi aende hospitali ni akigonjeka na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo, tunaelewana? Neturaiguithania? Neturaiguithania? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema toi hamwe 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 pamoja. Tumekubaliana Dundori? Tumekubaliana? Ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnamjua? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si sisi tulishtakiwa kule Hague? Mwenye kupanga tushtakiwe kule Hague alikuwa nani? Si ni huyu mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali. 2017 tukaunda serikali, sisi karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi Dundori, yaani mnataka kuniambia watu wa Dundori ati sisi watu milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Surely, surely, si ni madharau makubwa sana ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Dundori, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Si ni ule jamaa anakataanga uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupiganisha watu? Si ni ule wa tibi mtialala naria? Si ni ule wa kujiapisha? Huyu anajua anaweza kutuongoza kweli? Ah, bwana please. Si tuambiane tu ukweli. Huyo mzee ile kazi imebaki ni tumuweke kwa wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Dundori? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mnajua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama ni aje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais? Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwachie tu huyu kitendawili? Ama ni aje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kitendawili? Ama ni aje Dundori? Neguo. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Sasa mwisho niwaulize watu wa Dundori. Si namna hiyo? Si mabarabara tumejenga? Si tumeunganisha stima? Mimi nauliza nyinyi, mumewahi kusikia huyo mtu ya kitendawili kuna mpango yote ya maendeleo amepanga? Kuna barabara yote hapa Nakuru amepanga? Na stima kuna yote amepanga? Sasa nikuulize wewe mtu ya Dundori, Mtu ambaye hajawahi kupanga maendeleo mahali popote, saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Mimi nauliza nyinyi, saa hii akiwa na miaka 80 ndiye ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo? Tuambiane tu ukweli. Sisi tunaambiana ukweli ama namna gani? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Toe hamwe. Toe hamwe. Fio. Fio fio. Bas, si mnajua tumeungana? Si hapa tuko na watu wa ANC. Si tumekubaliana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Si tumekubaliana na Mheshimiwa Moses Wetangula? Si tumeungana? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa kwa mfuko ama ni aje? Bas, si mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje?